Ndugu watazamaji waumini wa dini ya Kiislamu, nichukue fursa hii pekee kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu tumuogope Allah na tufuate mwendo na sunna za mtume wetu kipenzi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niko na kauli hata asokuwa Muislamu akiguswa na kauli hii insha Allah pia inamhusu. Lakini kabla ya kauli hii nianze na maneno tahara matukufu ya Mtume, rehma na amani ziwe juu lake. Anasema, inna Allaha fi auni al-abdi ma damat al-abdu au ma kanat al-abdu fi auni akhihi. Mwenyezi Mungu atamsaidia mja wake midamu yule mja atasimama kumsaidia ndugu yake. Na maneno kama hayo hayo tukaambiwa tusisaidiane katika madhambi na uadui, lakini wataawanu, tusaidieni, tupeane kampani ala albirri wattaqwa, kuhusiana na mambo ya kheri, mambo mema na kusaidiana kumcha Mwenyezi Mungu. Hapo inatakiwa tupeane kampani. Lakini pia ikaja hadithi nyingine, man tanafasa ala mu'min bikurbin min kurabi dunya nafasaha Allahu yawmal qiyama, atakayemfanyia nafasi wepesi wowote, kampani yoyote muumini kwa kijikwenzi tu katika vijikwenzi vya kidunia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia naye atamfanyia nafasi siku nzito ya Kiyama, siku ambayo huwezi kuidifai, haitolewi rushwa. Yaumun la yanfa'u malun wala banun. Iko siku mtu atatamani kutoa watoto wake ili aokolewe na janga zito, lakini Allah asema ni siku ambayo haitofaa mali wala watoto uliokuwa nao, isipokuwa kuna baadhi ya vitu siku hiyo vitasimama kama ulishawahi kumshika mkono ndugu yako, hasatan kiimani. Man yassara ala mu'sirin yassarahu Allahu, atakayemfanyia uwepesi mtu ambaye alikuwa na jambo zito, na Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi katika mambo yake. Lakini atakayemsaidia Muislamu muumini shida moja, Mwenyezi Mungu atamsaidia yeye shida 73. Shida moja atamkidhia duniani na 72 atamkidhia kesho akhera. Na kusaidiana ndo uungwana. Itokee hasa tukimwona karimun qaum, tumesema idha atakum karimun qaumin fa akrimuhu, akikujieni mtukufu mbora wa watu basi mtukuzeni, mheshimuni. Na mbora wa watu ni yule daiyatul khair, anayelingania mambo ya kheri, au imamu masjidi, au kiongozi msikitini, au ustadhu madrasa, au mwalimu wa chuo. Hawa watu ni watu muhimu katika jamii. Laulal ulama, ingekuwa sio mashekhe na wanazuoni, watu wote wangekuwa kama wanyama. Wanawachuoni hujenga nyoyo za watu kila kukicha. Kila siku tunaye al-akhi Sheikh Haidar, kila leo akitupa nasaha. Sheikh Haidar ni fasila al-kalam, ni mfasaha. Unajua kazi ya kuzungumza si kila mmoja anaweza. Hata Mtume alipokuwa akisifu ndugu zake mitume, basi akimtaja Sayyidina Shuaibu asema dhaqa khatibul anbiya, huyu bwana alikuwa msemaji hodari fasaha kati ya mitume, na alikuwa ni mfasaha. Sheikh Haidar ni mfasaha na darsa zake nyingi sana tumezisikiliza, namna alivyofanya harakati na historia yake, wallahi utadhani ana macho, lakini ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu Alipokuwa mdogo alichukua ile neema yake ya macho. Na wallahi, pewa mtihani ndugu yangu, vunjika mguu, vunjika mkono, lakini usiombe kabisa mtihani wa macho. Tena huyu bwana Haidar mtihani wake ni mkubwa, so ashawahi kuona. Afadhali yule ambaye amezaliwa tu haoni, at least basi, at least hajawahi kuona, lakini ushawahi kuona. Hivi sasa dakika 10 tunakwambia funga macho hivi, au pandishwa kwenye pikipiki, afunga macho, umwamini yule dereva, unataka ufungue macho tu, unaona kama yale macho yako yana breki, kama yale macho yako yatamuingiza kwenye saiti. Ndo pale akasema Mtume katika hadithi al-Qudusi, Mwenyezi Mungu anasema idhabtalabtu habibati, idhabtalaitu abdi bihabibataihi fasabara wahtasaba awadtuhuma aljanna. Hadithi hii ipo katika Riyadh na imekuja katika babu sabru, yani katika Riyadh as-Salihina mlango wa mwanzo kuna babu ikhlasi niyya fi jamil a'mali wal aqwal albariza wal khafiya. Kuna mlango wa utakaso wa moyo, mambo ya kiakhira yanahitaji utakaso wa moyo. Mlango wa pili kuna babu tauba, kuna mlango wa kutubia, lazima uwe msafi. Mlango wa tatu kuna babu sabr, kuna mlango wa subira. Mmoja aliulizwa ma huwa sabru, kwani subira ni nini? Asema maana sabru ka anta akula almirara bighairi taabus, ni kama vile ule kitu kichungu sana zaidi ya shubiri bila kukunja uso. Pate kikombe cha kahawa cha shubiri ule ukiwa unatabasamu, magumu ya kupate, uwe na subira ndani yake. Na subira ziko za aina tatu, maana subira hakuna mwisho. Subira ya mwanzo kabisa, subra fi ta'atillah. Subira ya kwanza katika taa ya Allah, kumtii Allah kunahitaji subira. Kumtii Allah, mara mambo ya kufunga, mara kama hivyo huoni, itakubidi uende msikitini kusali, hapa itakiwa subira. Lakini sambamba na hilo, subira ya pili ni kufunga breki kuto kuyaendea maasia. Ukienda zini una subira, subira yako ndogo. Hakuna kusema nimezidiwa, uzidiwe kama nani, huwezi. Waghallaqat al-abwaba waqalat hayta lak qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu dhalimun. Mwenzio kafungiwa milango, Yusuf anatakwa kubakwa, akafanya subira. Kwa hiyo pia subira ya pili, seme uongo sizini, lakini subira nyingine jiwe, intidhari lfaraj, ni pale unapopigwa na mitihani ukawa unasubiri faraja. Sababu zote za dua ushazifanya, unasubiri faraja. Sheikh Haidar namjua, anafuatilia sana adhkari zangu na ni mwingi, hata anakuja leo ofisini kwangu, yani vile anavyofanya adhkari mimi mwenyewe nikimtizama na ile tasbihi yake nasema yani na mimi ningekuwa na urafiki wa karibu na Mungu, ambaye hebu Mungu mpe hicho anachokitaka huyu. Yuko na mtihani wiki ijayo iliyokuja, alikuja nao, amefanya subira ndani yake, amefanya amali ndani yake. Wa kulla shay'in ja'alnahu sababa, kila kitu tumekiwekea sababu. Mwenyezi Mungu anataka tufanye sababu. Hasa ana jambo kwa kweli ni zito. Ingekuwa ni mimi na wewe wenye macho, wallahi ingekuwa mpaka sasa hivi tushatoa machozi na tungeona. Sheikh Haidar wewe hujui tu, lakini kuna mtu alikuja ofisini kwangu, yeye ana macho yuko sawa, sio kama weye, Ana mtihani kama ule wa kwako nusu yake. Alivyokuja alikuwa machozi yamtoka, shekhe, sasa nishachanganyikiwa nafanyaje? Aliposikia wewe anasema mimi sina shida, naondoka zangu. Kwani shekhe, ni nini kilichokupata? Hebu waambie Waislamu na Waislamu kidogo hawa wakusikilize, kwa sababu wewe na tabia ya kumjali shekhe wao ambao anasikiliza nasaha zao. Hebu wape angalau kwa dakika 5 hii taarifa. Leo ni tarehe 20 tarehe ngapi? Tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 22. Kwa hiyo nakuombeni shimeni hili jambo la huyu bwana, ikibidi mafundi mitambo lirushwe leo haraka haraka, lakini pia atakayepata taarifa hii inshallah naomba muitekeleze. Baada ya hapo tutakwambieni nini kitakachoendelea. Asanteni sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji kwa ujumla, awali ya yote ni baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Niwaombeni radhi kwamba sauti yangu ina changamoto kubwa, sifikirii kama itafika kwa ubora uliozoeleka. Lakini hata hivyo tumuombe Allah, yeye ndiyo mfikishaji. Kwani Nabii Ibrahimu aliambiwa tu, wewe waite watu waje hapa. Hata alipopata wasiwasi kwamba watasikiaje watu dunia nzima, aliambiwa hiyo sio kazi yako, kazi ya kuwasikilizisha watu ni yangu mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi nadhani kabisa kwa mfano huo sauti yangu itawafikia pamoja na kuwepo kwenye kiwango kile ambacho hamkukizoea. Na changamoto iliyopo ni kwamba pale ninapoishi, yani nyumba ninayokaa, asili yake ni kwamba kiwanja chenyewe ilikuwa nimepewa na rafiki yangu ambaye alikuwa mtu mzima, lakini kwa kufurahiwa na shughuli zangu za dini ambazo ndizo zilikuwa zimenipeleka kwenye eneo lao, basi mimi nilipokuwa na mahitaji ya kutaka kiwanja hakutaka kuniuzia, japo nilikuwa na hela kidogo kwa wakati huo. Hivyo basi mara baada tu ya kuniandikia zile hati ridhia, Mwenyezi Mungu akaja akamchukua muda mfupi tu baadaye. Basi juhudi za kujengwa zikafanyika, lakini kwa bahati mbaya kile kiwanja chenyewe kwa namna kilivyo, lile tofali la mwisho linaoshikilia ukuta wa nyumba yangu ndio mwisho wa kiwanja hapo. Hivyo basi kwa kifupi ilikwenda ikafika mahali sasa, tusichukue muda mwingi, watoto waliobakia wakafikia hatua wauze eneo lao, kwa sababu walifika mahali waliona kwamba si rahisi kuendelea kubaki na hilo eneo, na kila mmoja aliona likiuzwa huenda atapata faida. Na watoto hawa wa matumbo manne tofauti, ina maana mzee huyu alizaa kwa wanawake wanne tofauti, kila mmoja ana namna yake ya kufikiri na subira yake. Hivyo basi walipofikia hatua ya kuuza wakanifuata na kuniambia, mzee, sisi tunaondoka hapa, lakini kiwanja chako ndio hivyo, utakapokuwa umepata matatizo hapa au hata kama utahitaji sasa kuongeza chochote kutokana na vijana ulionao, utafanyaje? Kwa hiyo basi sisi tunachokushauri, tunakukatia kaeneo hapa, utupatie shilingi milioni 2, alafu kitakachobakia huku basi tutauza. Basi mimi nikawaambia okay, mmefanya vizuri, maana vinginevyo ungekuwa mtihani kwangu. Sasa basi Februari mwaka jana niliwapa shilingi milioni 1 kati ya milioni 2 nilipowapatia, na kweli ni wasiwafiche, zilipatikana kupitia mikopo ile ya halmashauri. Mimi nikiwa na wenzangu tuliunda kikundi tukapata shilingi milioni 10, na sisi tulikuwa watu 10 hivyo. Hivyo milioni yangu mimi niliitumia kupunguza hilo deni. Sasa basi muda umepita mwingi, pesa yao hawajapata, na mimi ni kwa sababu sijapata. Wananiuliza mara kwa mara, bwana vipi, bwana vipi, tunakumbushana basi tufanyeni subira, tufanyeni subira. Hiki ni hivi karibuni wakasema, bwana, hatua tuliofikia ni kubwa, uvumilivu wetu tumeuonyesha. Sasa kwa kuwa sisi tunahitaji Ili eneo letu na uwezekano wewe wa kulipa haupo, basi tunachokuomba tuuze ili eneo kwa kiasi tutakachouza, tutakurejeshea milioni 1 yako, alafu utajua cha kufanya ufanye nini. Ndugu zangu, kama endapo hicho kiwanja kitaondoka, maana yake kama nilivyosema, hata unapotoka nje pa kukanyaga panakuwa sio kwako. Ni vigumu hata kutoka ndani, na hata ukifikia hatua kusema basi mimi nitapauza, hakuna atakayenunua, kwa sababu hata yeye pa kupita atakuwa hana. Hivyo basi, kubwa zaidi ni shilingi milioni 1 inayohitajika ili wapewe wahusika. Maana yake wakikamilishiwa deni lao hawana tatizo. Lakini hata hivyo mambo yamekuwa makubwa na mengine siwezi kuyasema hapa, ni magumu sana. Tumeishi katika wiki moja ngumu mno. Mimi pamoja na familia tupo katika taharuki kwa kweli, na kama nilivyozungumza, sisemi mengi yaliyosemwa, yaliyotamkwa, kwa sababu baadhi yake hayatamkiki na mdomo kama wa kwangu. Subira tumeifanya, lakini yako baadhi ya mambo yanatakiwa haraka zaidi. Kwa mfano, nyumba inawaka moto, hatuwezi kumtaka mwenye nyumba hapo awe na subira. Anachotaka kuona yeye ni kuona gari la zima moto limefika pale na kuzima moto ili kuokoa nyumba yake. Na hili lina mfano huo. Kwa hiyo ndugu zangu, tafadhalini sana. Ndugu yangu hapa, shehe wangu Sheikh Uthman, mara baada ya kumfikishia jambo hili kwa muda mrefu kidogo, naye akawa amechukua hatua ya kuona kwamba hapana, hebu tuwahusishe watu ambao wanaweza kulifanya hili kwa mara moja na tukalimaliza, tukashughulika na mambo mengine. Wao wanachosema kama itafikia Jumapili itakuwa bado, wanadai wameshajiandaa na mteja wa kununua hilo eneo, jambo ambalo litakuwa ni pigo, msiba, matatizo na shida kubwa. Ndugu zangu, sina mengine, sina mengi, kubwa ni hili, nawaita katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sote atujalie wepesi na tuondolee magumu, atukinge na shari mbalimbali za binadamu na majini na viumbe vingine. Allah atupe mwisho uliokuwa mwema, na sote atukidhie haja zetu inshallah. Atupe riziki zenye kututosheleza na atuondoshelee udhalili, atukinge na ufukara na umaskini. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr wa a'udhu bika min adhabi fil qabri la ilaha illa anta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na namba ya Vodacom M-Pesa ambayo ni 0745 58 90 11, 0745 58 90 11. Lakini pia namba ambayo nitapatikana na mie kwa njia ya WhatsApp kwa ufafanuzi zaidi, labda mtu atahitaji, ni 0786 37 09 19, 0786 37 09 19. Inshallah kwa njia hii tutapatikana na tutawasiliana, lakini pia kwa yule ambaye ataona wepesi wake ni kupitia kwa Sheikh Uthman, pia hajakosea, aende pia hata huko, kutegemeana na wepesi wako, tuwezi kukufunga. Haya ndio mawasiliano yangu na si zaidi ya hapo kwa sasa.